Na wasalimu yote kwa jina la Yesu. Nimepata imisho ndani yangu kwamba niongee na kila mmoja atakayeweza kupata ujumbe huu muhimu sana. Mwaka unaenda kuisha na tayari umeisha. Imebaki siku moja tu tuweze kuingia mwaka wa 2026. Nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu akiniimisha nikumbushe watu wake kumshukuru Mungu. Mungu anahitaji shukurani zetu kuliko chochote kile ambacho tukiombacho katika maisha yetu. Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wake wa 18, maandiko yasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi katika Kristo Yesu. Na Kiingereza anasema kwamba in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Maandiko yanasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, na hayo ndiyo mapenzi yake kwa kila mtu anayemwamini. Shukurani ni chakula cha Mungu. Mungu anapenda shukurani kuliko maombi tunayomuomba. Ukitaka kutembea na Mungu vizuri, mshukuru. Angalia mwaka umeisha, usilalamike. Malalamiko ni roho ya Saitani, na ilifanya Mungu akawa vitani siku zote na wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, maana walikuwa na roho ya manunguniko. Manunguniko ndiyo yalifanya Mungu akaagiza nyoka za moto jangwani zikawauma, na baadaye Mungu akajenga, akamwambia Musa, jenga nyoka ingine kubwa ya saba, ili kila atakayeangalia nyoka kubwa ya saba hata akiumwa na hao wako chini atapata uponyaji wake. Kuna watu wengi wanateseka sana katika maisha yao kwa sababu hawana moyo wa shukurani. Hawana shukurani. Wathesalonike anasema shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unapomshukuru Mungu kwa jambo ambalo amekutendea, huwa unagusa moyo wa Mungu na Mungu anakuwa rafiki yako. Atatembea na wewe popote utakapokuwa, lolote utakalofanya, Mungu atakuwa pamoja na wewe, maana umejaa moyo wa shukurani. Vile unaweza shukuru watu wengine wakafurahi, pia mshukuru Mungu afurahi. Mwaka huu Mungu amekufanyia nini? Mwaka huu Mungu amekupa afya mwili wako, uligonjeka hujakufa, amekuepusha na maajali barabarani, amekuepusha na magonjwa mbalimbali, amekuepusha na mashida mbalimbali, amekupa chakula kila siku, amehakikisha unaishi maisha ya amani na taifa lako unaishi na amani. Wewe mwenyewe uko mzima, hata kama hujanunua gari, hata kama hujanunua gari, hata kama hujajenga nyumba na unanunua shamba, hata kama hujafanya mambo ambayo unaona unayaweza kuyafanya lakini unayafanya, usikomplaini, usilalamikie Mungu. Mungu hapendi watu wanaolalamika na kunungunika. Mshukuru Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Angalia jambo lolote ambalo umelipata kwa Mungu uweze kumwambia asante. Wapendwa, moyo wangu umesikia kumwaga machozi ndani yangu kwa sababu namshukuru Mungu kwa yale amenifanyia mwaka huu. Mimi siyalala hospitalini, sijagonjeka, nina amani, nakula, na kunywa, navaa, naishi maisha ya amani na wanadamu wengine. Kuna maeneo mengi sana Mungu amenilinda, na hata wewe pia popote ulipo ukipata ujumbe huu, chukua dakika chache umwambie Mungu asante Yesu. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunipendelea. Hata kama wewe ni mpagani hujaokoka, hata kama wewe umjui Yesu na umpendi Yesu, wewe mwambie tu asante Yesu kwa sababu unanipenda mimi naishi na nyumba yangu yote. Na wabariki tunapoenda kupokea mwaka ujao. Pokea mwaka ujao kwa neno la shukurani, na umutolee Mungu shukurani, mwambie asante Yesu kwa matendo yako makubwa. Toa sadaka ya shukurani Kwa kinywa chako na kuongea kwako na hata vitu ulivyo navyo, mshukuru Mungu na utaona baraka zake. Nimekubariki popote ulipo, utakapoangalia kile Mungu amekutendea na umshukuru, hakika utapokea baraka nyingi tena maradufu katika jina la Yesu. Pokea neema Mungu wetu kwa shukurani zetu. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you wherever you are. In Jesus' name. Amen, amen, amen.